Sasa ulikuwa huwezi ukapeleka hili taifa juu kuliko mataifa mengine yote mpaka Mungu Baba kwanza awe mmoja. Umeelewa? Kwa hiyo nyoka, joka kubwa la zamani limefanyaje? Limeanuliwa. Na nyoka Kaini naye ameanuliwa. Simama tumshukuru. Lakini sasa sababisha Mungu amwanue ni kwa sababu akitengeneza uovu ilikuwa karibu na kweli. Ilikuwa karibu na kweli. Alafu wengi walikuwa wanarudi nyuma bila kujua kwamba wamedanganywa. Sasa tunamshukuru Mungu kwamba hutadanganyika tena. Kwa sababu nyoka Kaini alikuwa anakuja kwa sura ya Habili, ya kunena mema. Sasa imeisha. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, jina lako libarikiwe. Jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, ni Bwana, hakuna kama wewe. Tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, ni Bwana, hakuna kama wewe. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakushangilia Mungu mzuri, unastahili kuabudiwa, ni Bwana. Asante Baba wa rehema, Mungu mwaminifu. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakushangilia. Mungu wa ajabu, unastahili kuabudiwa, ni Bwana. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunakushangilia kwa ajili ya yote ambayo unatenda. Yes. Sasa mwanao unamuunganisha na moja ya Mungu Baba. Ukisha kuiunganisha na hilo, wala uhitaji shukrani zingine. Sawa? Uzini sijui wa kwenu, sijui wa baba yako, hauwezi kupita hapo. Magonjwa hauwezi kupita hapo. Umaskinini hauwezi kupita hapo. Ile kushindwa kumpeleka shule haiwezekani. Basi ni baraka tu. Wewe toa sadaka yako, tayari umeshaunganisha na moja ya Mungu Baba kwa damu. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, neema zako zinatisha. Na kutukuza na kuhimidi na kushangilia kwa ajili ya hayo yote ambayo umenitendea. Bali wewe ni Bwana, ninakubariki na kuhimidi na kushangilia. Oh, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Asante. Umeonekana kwa namna ambayo hujatokea. Ninakubariki Baba kwa ajili ya uwepo wako. Umeonekana kwa namna ya kutisha. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunakupenda kwa ajili ya hayo yote unayotenda. Tunakushangilia. Ni wewe. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa wema wako. Asante kwa ajili ya asubuhi ya ajabu ambayo umetutenga kabisa na nyoka Kaini ambaye alikuwa anakusonga ukiwa ndani yetu. Kuanzia sasa hivi yale yote ambayo yalimpata Ibrahimu sisi hayatupati tena, yale ambayo yalimpata Musa hayatupati, yale ambayo yalimpata Elia Tishbi, yale ambayo yalimpata Elisha hayatupati, yale ambayo yalimpata Yesu hayatupati. Tunalibariki jina lako kwa kuwa huyu nyoka Kaini ambaye alikuwa anatambaa kuanzia kizazi cha kwanza hadi sasa hivi umemwanua wewe mwenyewe kwenye familia, kwenye agano, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mashamba na migodi na kila kinachoitwa kwa jina lako, hata ndani ya kanisa umemwanua, hata ndani ya taifa. Huyu nyoka Kaini umemwanua ili moja yako Mungu Baba iweze kuonekana katika kila ambacho nakitenda. Nalibariki jina lako asubuhi ya leo kwa ajili ya haya yote ambayo unazidi kuyafunua katika maisha yangu. Ninakushukuru